Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Kwako wewe mdau wa michezo, huu ni wakati wako sasa. Tunaingia kwenye mjadala tukijadili masuala mazima ya kimichezo, na jina langu mimi ni Anko G, nitakuongozea kipindi hiki, lakini niko na mchambuzi mahiri kabisa Mwafrika. Lakini maoni yako ni ya muhimu wakati tukiendelea kuchambua, basi wewe unaendelea kuandika maoni yako na sisi tunakuwa tunayapitia na tunafurahia sana tunapoona maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kiko mezani kwa wakati huo. Mwafrika, naona habari ya mjini, mashabiki wa Simba wakifurahia na kushangilia kuhusiana na VAR hii endapo itakuwepo sasa tarehe 17 hiyo kwenye mchezo wao na hawa Orlando, madhara gani watayapata au faida gani watazipata kuwepo kwa VAR?
Mm. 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 Kwanza ni kama ni kweli VAR itakuwepo, naweza kusema kwamba itakuwepo ni historia na ambayo Simba atakuwa anaiweka kwa timu za Tanzania, ambayo atakuwa anaiweka ambayo timu nyingine kuivunja labda itokee huko mbele. Lakini tukija kuangalia faida kwanza. Faida VAR bwana, unajua ina faida kwa timu zote mbili. Simba, Orlando Pirates. Faida ipo, lakini pia VAR ina madhara. Lakini mimi zaidi nitajikita kuangalia madhara kwa sababu faida haina shida yoyote. Faida itawafurahisha kama Simba huenda wakapata faida. Lakini kwenye madhara yatawakasirisha. Mimi nitaanza kutolea mfano. Mfano mechi ya juzi ambapo Arsenal alicheza na nini hawa na Brighton, ambapo ule mchezo Arsenal alifungwa goli 2-1. Wakati ule mchezo unaendelea, wakati Arsenal akiwa ameshafungwa goli la kwanza, akapigwa la pili, akaja akachomoa. Wakaja wakapata goli. Lile goli kuja kuangaliwa kwenye VAR baadaye, baada ya kushangilia, wale washangilia wakajua goli, kuja kuangaliwa sio goli. Kwa hiyo umeona hiyo hasara. Na mwisho wa siku mchezo umemalizika wamefungwa 2-1. Lakini kama ile bila VAR ingekuwa ni 2-2, ambao refa alishajua tayari ni goli, alishakubali.
Mbili.
Madhara ya kwanza. Lakini pia tumeona mechi ya jana ya Manchester City dhidi ya Liverpool. Ule mchezo ulimalizika kwa goli 2-2. Lakini Manchester City walipata goli la tatu. Goli ambalo alilifunga Raheem Sterling. Ambao lile goli kabla hujaangalia kupitia VAR unaweza kusema ni goli halali. Lakini VAR imekuja baada ya mtu kashashangilia sana Raheem Sterling. Wanaangalia review wanasema no goal, sio goli. Kwa madhara yake hapo. Kwa hiyo Simba mashabiki wanaweza wakashangilia wakasema VAR, lakini watafunga goli ambapo ukiangalia kama mtu amezidi VAR ipo, wanaenda wanachungulia kule, sio goli. Ina madhara sana kwa timu yetu ya Simba, ambapo kwa Tanzania sasa hivi timu iliyobaki ni Simba. Ndio maana nimesema timu yetu. Mtu asije akaninukuu vibaya kwamba huyu jamaa vipi bwana.
Mtazamaji wa Simamia TV umeweza kumsikiliza kabisa Mwafrika, lakini tutarudi. Nikukumbushe tu kwamba mchezo huu utachezwa siku ya Jumapili tarehe 17 mwezi wa 4 2022 majira ya saa 1 jioni na itakuwa katika uwanja wa Mkapa Stadium.
Mm. Mm.
Bana, Simba naamini mmemsikiliza vizuri sana Mwafrika.
Mm.
Faida zipo, hasara zipo pia. Kwa hiyo mtakuwa mmeweka rekodi kwa nchi ya Tanzania, lakini si ajabu wengine mkazimia uwanjani bwana.
Mm.
Kwa hiyo muitumie vizuri hiyo. Lakini Mwafrika, labda pengine teknolojia hii kwa Tanzania inaweza ikawa labda ikawa mwendelezo au itaishia kwenye mchezo huu wa hiyo siku ya Jumapili.
Mm. Yaani ukimaanisha kuja kwenye ligi yetu?
Yani kwa inatumika au labda pengine hiyo inatumika pia hata kwenye michezo hii ya ligi kuu ambayo inaendelea pia
Hapana, unajua hii itakuwa kwenye mashindano tu ya Afrika ya CAF.
ya Afrika.
Kwa sababu gani? Na kwamba hivyo kwa sababu vile vifaa gharama yake, yani kwa siku tu si chini ya B. Yaani kuhudumia tu vile vifaa, yani na mtu kuwepo pale. Kwa hiyo pesa yake ni ndefu sana kiasi kwamba kwa Tanzania hatuwezi kumudu kwa soka letu, kwa sababu ukiangalia hata zawadi anayogawa mshindi wa kwanza bado, yani bado sana.
Na ile gharama inakula kwa nani sasa kulipia hizo?
Kwa muendesha ligi, anaendesha ligi, bodi ya ligi.
Anaendesha ligi. Kwa hiyo NBC ndo anaweza. Okay.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi sio anaendesha ligi.
Sasa utampata mdhamini gani ambaye ataweka hizo bilioni za kila mechi?
Ni ngumu.
Ngumu kwa Afrika, kwa Tanzania
Kwa sababu ukiangalia kitu kikosi tu cha Simba haifiki bilioni 2 kikosi kizima usajili wake, au haizidi bilioni 2 kikosi kizima. Unahitaji VAR ambayo ukiangalia hapo hata wadhamini ambao wanaza thamani ya timu, hata thamani ya mshindi wa kwanza.
inazidi thamani ambayo thamani ya wachezaji.
Mshindi wa kwanza anaenda sijui kwenye milioni kama 500 hivi, kitu kama hicho kwa kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo inamzidi huyo, kwa hiyo ni ngumu sana.
Labda pengine sasa kwa Simba itakuwa ndo teknolojia wanaanza kuitumia, labda hawajawahi kuitumia pengine. Sasa hii inakaaje kwao?
Kwanza watakiwa waangalifu. Waangalifu sana. Kwa sababu kitu kinachoitwa teknolojia hususan hii VAR. Yaani VAR nakwambia pale no goli goli. Umecheza vibaya wachezaji wetu wauni wauni, tumeona jana Kevin Yondani alichokifanya kwa Fiston Kalala Mayele kwenye mchezo wa FA. Mayele alikuwa ameanguka chini, mpira umesimama. Yondani alichokifanya akamkita, akafanya mguu wa kwanza akamkosa, Mayele akafanya hivi, mara pili alitaka amvunje. Umeona? Yaani kwa sababu kamera hamna VAR nini haijamuona pale pale limepita. Matukio kama haya kunapokuwa na VAR ni madhara. Kadi nyekundu pale pale.
Kwa maana hiyo kwamba VAR haipo tu kwa ajili ya magoli, bali pia hata makosa mengine ambayo
Yaani haipo mpaka makosa mengine. Yaani VAR ilivyo. Sehemu ambayo ikaonekana labda ni ikapigwa ni penalty, mfano ile jana ya Yanga, penalty. Ikaja watu wakawa na wasiwasi wakaangalia kwenye VAR. Wakaangalia kwa umakini, no goal, no penalty. Hamna penalty. Umeona? Imetokea wanaweza hata wakacheza hata ikapita sekunde au dakika, lakini watu wakawa hawajalizika, akawa kaambiwa huku bwana tumecheki huku. Ukasimamisha mpira, anaenda anacheki, anaangalia. Lile goli sio goli. Wanaangalia no goli, linafutwa. Kwa hiyo VAR bwana, Simba anatakiwa kuwa makini sana.
Na pengine teknolojia sasa ilivyo ni kwamba ni mtu anatakiwa aandike pale au yenyewe tu kwa nature ambayo inaendelea pale uwanjani na jirekodi yenyewe pale.
Hii teknolojia unajua kuna watu ambao ni special, ambao wamesomea, ambao ni maprofessional. Ndio maana hata kuimiliki kwa Tanzania inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuwapata tu wale, kuwamudu, kuwahudumia gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo hao ndio ambao wanaiendesha ile. Wao wamekaa, maana kuna watu ambao wamekaa chumbani na mitambo yao pale, screen nini, wanaangalia hii no goal. Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia kwa kina, wana screen nyingi na screen nyingine ipo kwa nje pale. Na ndio maana mwisho wa siku kama refarii atakuwa akiwa anaangalia kwa mbali wanampigia simu, bwana tunaangalia kwa tuelewi. Wanampa maelekezo, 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 ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kama refarii hajalizika na maelekezo, anaenda kuchungulia. Akishachungulia tu anaona video tena inagandishwa vizuri zaidi kwa teknolojia ya juu. Anaona kabisa hapa sio.
Na pengine sasa kwa mfumo huu au teknolojia hii inapokuwa imewekwa pale uwanjani, ni kwamba mfumo wake unakuwa unajitegemea tofauti na ambavyo wanafanya labda hawa Azam kurusha mpira labda live moja kwa moja kwa wakati huu.
Yaani inakuwa ni tofauti.
Ukila yani hawa wa VAR wana mitambo yao na hawa wanakuwa na mitambo.
Yaani inakuwa ni tofauti, hawa na mitambo yao ni tofauti na hawa wengine.
Na kwa nini mfumo huu pia unatumika sasa kwenye huu mfumo ambao unatumika kupeleka live mpira?
Wanachofanya wanachukua tu matukio muhimu. Wanaweza kuwa wanatumia kamera zile kuchukua matukio, lakini wanachukua matukio muhimu, lakini wanakuwa sehemu wanaangalia tu kwenye TV na wanakuwa wako sharp sana na watu ambao wako vizuri. Kwa hiyo unaweza kusema kweli mpira unaenda live, lakini wanakuwa wanashare video chache chache. Wao ni watu wa kuangalia matukio, tukacheza vibaya, faulo, penalty, goli, kuliangalia vizuri, offside, vitu kibao hivyo. Lakini hawachukui labda mchezo mzima.
Lakini labda pengine sasa kwa nini mfumo usitumike katika kuhakikisha labda hata kama hatuna Tanzania haijawa na uwezo wa kuweka huo mfumo. Kwa nini pia mfumo huu usiendane na mazingira ya Tanzania kwamba pia hata hizi video ambazo zinakuwa zime replay pale zitumike hizo hizo kujaji haya yanapokuwa yanaendelea?
Replay.
Au sheria inasemaje kuhusu?
Kama hujaja kwenye sheria, viwanja vyenyewe haviruhusu. Sawa? Yaani ukiangalia viwanja ambavyo viko perfect kabisa, unasema hivi viwanja viko vizuri, ni vichache sana. Lakini ukiangalia viwanja ambavyo viko vina TV ambazo mnaweza mkaangalia mpira unaendelea afu pale kwenye screen inaonyesha. Hata Uwanja wa Taifa mara nyingi haionyeshi. Sijui labda wana gharama ya umeme au ni nini. Huwezi ukaona, utaona tu matokeo pale. Wameweka tu matokeo yanaonyesha tu labda ni bila bila, moja ngapi, ngapi ngapi. Kwa hiyo hata bado miundombinu pia sio rafiki. Kwa hata haiwezekani hiyo kufanyika kwa sababu hata viwanja vingi ukiangalia kama Manungu na sehemu nyingine viko dhaifu hali.
Mtazamaji wa Simamia TV, tuko tunaelekea mwisho kabisa, lakini maoni yako ni ya muhimu kwa sababu tunayapitia na kuyasoma kabisa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kazi hiyo. Wataalamu wetu wanakuwa wanapitia huko bwana, wanasoma kila comment ambayo inapita. Na kwa kumalizia, Mwafrika, tufunike hili swala la VAR kwa Simba na Tanzania, maana wanaiwakilisha Tanzania.
Sawa, tukienda kwenye swala zima la kumaliza kwenye swala zima la VAR kwa wawakilishi wetu wa Tanzania Simba ambao wanaenda kuwania kuingia hatua ya nusu fainali. Unaweza kusema kwamba kwanza tuwape moyo. Wakacheze vizuri, wajiandae vizuri, tunaamini wapo kwenye maandalizi mazuri. Kwa sababu pia tunaamini mpira ni maandalizi yako. Utasujiandaa ndo ambacho utaenda kukitoa au kukifanya. Kwa hiyo wajiandae vizuri, lakini vile vile tunaamini watu hawajai mashabiki hawajai kuona VAR. Wengi watajaa siku hiyo, tunaamini kama itakuwepo VAR, tunaamini Taifa kwa Mkapa pale kutakuwa nyomi nyingi. Lakini kingine ukiangalia kwa wachezaji, tunaamini wachezaji wetu wengi wa Tanzania hawajai kucheza na VAR. Kwa hiyo wanatakiwa tu kuwa makini, wasianze kushangaa. Sio kwamba ni washamba, wasianze kushangaa VAR sasa. Wasiwe wakawa wanaogopa, hapa nikicheza hivi itakuwa VAR itaangalia, itaonekana nimecheza vibaya. Wacheze kama vile ambavyo wanavyocheza kwenye mechi zingine. Au yakitokea ni matatizo ambayo yapo automatically.
Mtazamaji wa Simamia TV, tunahitimisha kwa hili kwamba Simba pia wameruhusiwa kujaza mashabiki 60,000. Kwa hiyo mashabiki wa Simba nchini Tanzania na wa nje ya Tanzania, naamini mtapata nafasi kabisa, mtashuhudia mchezo huo ukichezwa. Lakini sina la kuongeza wala kupunguza, endelea kufuatilia Simamia.